Chomoza, a hub of hope.
Halo?
Kaka ni aje?
Salama kabisa, mambo vipi?
E bwana, mambo fresh mzuka.
Zuka sana mwanangu, kwema?
Kwema, mi Jimmy wa Clouds bwana, na Clouds TV
Sawa sawa.
huwa anafanya show ya gospel na Sam Sasali.
Yeah, Chomoza.
Yeah, Chomoza bro.
Sawa sawa.
Ongera bro.
Asante sana.
Mi ni shabiki yako 100%.
Yeah.
Ongera kwa kazi, lakini pia kubwa, we are so happy kuona Pastor Tony
Yeah. Yeah.
analeta mabadiliko, yani ni revolution kupitia waimbaji wa Bongo Flava. Yani no matter what, lakini ni mtu unaweza ukaimba, lakini Mungu akawa ndani mwako.
Sawa kabisa. Yeah.
So kwetu imetupa nguvu sana sisi sana.
Sawa sawa.
So kifupi tu nilitaka nijue the way ambavyo last week alizungumza kwenye mkesha na akakumention zaidi ya mara tano sita kwamba I wish siku moja nifanye kazi na JOH MAKINI.
Yeah. Yeah.
Umeona? Na sisi tulikuwepo pale kwao, ilitufanya tukajisikia raha sana sana sana.
Yeah.
We kwako umelipokeaje bro?
Sawa sawa. Unapofanya kitu na unaona unakuwa appreciated na watu ambao especially hao ambao ni wa upande huu mwingine wa kiroho zaidi.
Wa kiroho?
Ni kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia sio viongozi wengi wa kiroho ambao wamekuwa na hayo maono ya kuona huu upande ambao sisi tupo kwamba kuna kazi za Mungu huwa tunafanya, ingawa inakuwa sio moja kwa moja, lakini tuko hapa kwa ajili ya makusudio yake yeye.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wote ni wake kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu kuna wakati anajikuta amemwakilisha Mungu kwa kujua ama saa nyingine pia kutokujua. Kwa hivyo mimi kwangu nilijisikia poa kuona mchungaji tena kijana ambaye analeta mapinduzi kwenye huo upande akiwa ameongea kitu kama kile, kwa sababu inatutia moyo sisi watu wote wa huu upande, kwa sababu wakati mwingine unajua mtu mwingine anatamani labda kwenda hata kanisani, lakini namna ambavyo tumekuwa tukitazama inakuwa inamrudisha mtu nyuma.
Yeah, kabisa, kabisa Joe.
Yeah, mtu anaona da, lakini mimi nitaonekana tu ni mtu wa upande ambao sio, which is wrong, kwa sababu actually hata neno alipo kwa ajili ya watu ambao walikuwa sahihi au watu ambao walikuwa ni wasafi, neno lilikuwa kwa ajili ya watu ambao wamepotea na watu ambao wanatakiwa wamjue Mwenyezi Mungu.
Kabisa Joe. Yeah. Naam. Exactly.
Yeah, kwa hiyo mimi nilifanya na nimekuwa nikimfuatilia Tony mara kadhaa, namuona pia akiwa ameweka nyimbo zangu kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii,
Kwenye baadhi ya posti zake. Yes.
na anapigiwa simu na watu wengi. Sasa mpaka naona kwamba nyinyi siku zote mlikuwa hamuoni hiki kitu, mpaka Tony awaonyeshe kwamba hiki kitu ni kazi ya Mungu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo it's a wake up call, na naona ni kwa namna moja ama nyingine Mungu ananionyesha kwamba kazi yako
Imepata kibali.
yeah, imepata kibali, inathaminiwa na huwezi kujua bana, kila kitu kinakuwa na mwanzo.
Yeah. Mimi nikikuangalia Joe, maisha yako yote ni studio, maisha yako yote ni kuandika.
Yeah.
Hukuwahi kuwaza katika library yako, katika maisha yako kwamba one day mimi kama nifanye kitu na pasta hivi, ukaenda studio, labda wewe mwenyewe uliwahi kumtafuta kwa namna moja ama nyingine?
Sikuwahi kumtafuta wala sijawahi hata kukutana naye, sina hata mawasiliano naye hata siku moja.
Du.
Lakini kuna wimbo nilitengeneza mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Sasa nikawa nafikiria namna ya ku release.
Okay.
Nikajiuliza ni jinsi gani ambapo nitawafikia watu wa upande wa kiroho zaidi, kwa sababu huo wimbo ni wimbo ambao nimeuimbia Mwenyezi Mungu mwanzo mwisho, yani sio kama zile ambazo unakuta umeweka like 4 bars 2 bars kwenye verse.
Okay. Yes, yes.
Yeah.
Yes.
Wenyewe ni mwanzo mwisho. Sasa nikawa nimewaza jinsi ya kurelease.
Okay.
Sasa katika kuwaza na rafiki yangu anaitwa Freddy.
Ndio.
Freddy actually ndio ameniambia pia utanipigia.
Yes, Freddy rafiki yangu sana. Sana.
Yeah. Mimi mara nyingi huwaga nakaa na Freddy nikiwaga na idea, huwa ananisaidia baadhi ya vitu katika kazi zangu.
Genius fulani hivi.
Yeah. Kwa tukakaa sema hii, kwa nini tusitafute hawa watu sasa viongozi hawa ambao wa kiroho hawa ndio watusaidie katika kuintroduce hili swala, huu wimbo.
Ndio.
Yaani kama Pastor Tony, tukawa tumemwaza Mchungaji Ananja kabisa kabisa.
Yeah. Okay.
Tukawa nimeweka paka kwenye nani yangu, kwenye baadhi ya majina ya watu wa viongozi wa kiroho.
Okay, wa kiroho.
Yeah, lakini Pastor Tony ilikuwa kipaumbele zaidi kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba huyu kwa njia moja ama nyingine hatonisumbua. Yaani ni mtu ambaye moja kwa moja anaelewa tunachofanya na anakithamini.
Yeah. Yes.
Yeah. Na rafiki yangu mwingine akaniambia nilisoma naye jamaa chuo alafu ni mshikaji. Na nakumbuka huyo rafiki yangu ananiambia sasa yeye alimpigia simu akaongea naye. Lakini I don't know why, si shetani gani alipita hapo katikati, kukawa kuna delay ya kurelease ule wimbo kwa sababu hizi project zingine za weusi zilizokuja hapa katikati.
Yeah, hizo ambazo mmerelease hapa.
Yeah. Lakini actually huo wimbo upo na toka juzi jana pia nimeanza kufikiria kwa namna moja ama nyingine, labda ningetamani ausikilize Tony kabla hujatoka, ili kama anaweza kufanya jambo tufikirie namna gani anaweza akachip in ili kunirahisishia ujumbe huu uweze kufika kwa upande ule mwingine wa kiroho kiurahisi.
Ndio. Ndio. Kaka, kwanza nikupe hongera kwa sababu hata sisi wenyewe tulipokuwa uwanjani tulibe surprise kuona kwamba Pastor amemkumbuka Joh Makini.
Yeah.
Yaani unajua zile, yani una be surprised, umenielewa eh?
Yeah.
So nilivyokuwa naongea na Fred nikasema hii ngoma ni ya ulimwengu wa roho, yani vimegongana hapo juu, umeona eh?
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa, yeah.
So it's a time na mimi kwangu nitajisikia furaha kuona pastor akichip in kwenye hiyo project, na naamini itawafikia watu wengi sana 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 sana.
Sana sana sana.
Bro, mi naomba unipe tu kama litakurizia hili today, project ikikamilika, basi sisi Chomoza ya Clouds TV tuwe wa kwanza kulirelease hili jambo, tulibebe kabisa yani hili.
Yeah, yeah. Definitely.
Na nitatamani iwe ni Chomoza pamoja na GT pale ya Harris pamoja na Huruma, tulibebe kwa ukubwa wake hili jambo, alafu tuone vile ambavyo litakwenda.
Definitely. Yeah. Sawa kabisa. Yaani hili mimi sina doubt nalo kusema kweli. Unajua kazi ya Mungu huwa habahatishi.
Of course, of course.
Na hata wakati naandika huo wimbo, yani sikuwa nimepanga wala kuimba hiyo message, lakini nijikuta tu naimba, yani niko studio naimba hiyo. Mtu akaniambia, kwa hii ni bwana kama gospel.
Sawa sawa.
Nikamwambia huko inapoelekea ndo huko huko. Yeah, kwa hiyo tulipomaliza sikuwa na doubt.
Yeah.
Ndio maana hata nikasitisha kuirelease kwa sababu nadhani ulikuwa wakati, kuna wakati sahihi ulikuwa unasubiriwa.
Yeah, kabisa.
Yeah, na nadhani mambo kama haya sasa ndio sign.
Time imefika kaka, time imefika.
Yeah, mambo kama haya ndio sign zake, yeah.
Kaka, mimi ninakushukuru sana for your time. Asante sana Joe.
Haina noma kaka.
Mimi naamini any kitu chochote ambacho utakuwa unafanya, please just call me, niambie bro, we can support you kama Chomoza.
Sawa.
Lakini pia ukitaka ushirikiano na media zingine za gospel, yani mimi niko tayari kukulinki huko kwa ajili ya hili jambo bro.
Haina shida bro, let's keep in touch tuone Mungu anapotupeleka.
Asante sana Joe.
Haya, poa, pamoja sana.
Pamoja bro.
All right.
Chomoza, a hub of hope.